Wapendwa wa Laxy TV, Laxy TV tuko hapa kukuletea habari za kimichezo na mimi ninayeleta habari hizi wakati huu kupitia Lux TV naitwa Cosma Constantino kutokea hapa Lux TV. Pia tunakukaribisha wewe mwanafamilia uliochagua Lux TV ni sehemu ya kujipatia habari za kimichezo, na leo tupo na habari za kimichezo. Unafahamu kile kinachojiri kupitia NBC Premier League, lakini tukitazama kule mkoani Mbeya tunamwona jana Simba Sports Club jana alipeta kwa mabao 3-1 dhidi ya Tanzania Prison ambaye alikuwa mwenyeji wao. Uwanja wa Mbeya mkoani Mbeya kwa Yanga, vilabu vyetu Yanga na Simba wao unakuwa mgumu sana, lakini tunaona Simba jana hajaonyesha ugumu wowote, ameona wao kwao ni wepesi tu. Lakini vile vile Simba Sports Club anaelekea Singida kukutana na Singida Fountain Gate ambaye ataenda kuupiga kesho kutwa hapo. Niko na Kisugu hapa, tuambie yeye matazamio yake kuelekea gemu hiyo ni ipi, lakini amepokea vipi matokeo ya mchezo wa jana kule mkoani Mbeya kwa mara ya kwanza kukaa muda mrefu bila kupata matokeo ya ushindi mkubwa kama ule. Kisugu, mambo vipi?
Mambo mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa sababu ndio kila kitu anafanya juu yetu. Lakini pia ni siku ambayo ya Ijumaa njema kwangu imekuwa faraja kwa sababu kukutana nanyi Lux TV kwangu imekuwa jambo jema, ni jambo la kufurahisha kwa sababu moja, Lux mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri, mnapambana kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata kile ambacho kinastahili kupata kutoka katika swala la michezo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza niwapongeze, lakini pia niseme tu nimefarajika ndani ya moyo wangu kuzungumza na nyinyi Lux.
Okay, shukrani sana. Vipi lakini hongera kwa mchezo.
Asante, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unajua siku zote kila timu inakuwa na mipango yake. Simba ina mipango yake, Dar es Salaam Africans ina mipango yake. Kama ulivyosema kupitia Lux TV, watazamaji wako umeona kwamba Simba tulikuwa Mwanza, tulikuwa Mbeya na Dar es Salaam Africans walikuwa Mbeya. Dhamira ya Simba na nia ya Simba kwenda Mbeya ni kutafuta pointi 3, lakini dhamira ya Yanga kwenda Mbeya nafikiri kwa umekwenda kutafuta mchele. Tunawapongeza wamerudi nao, sisi tumerudi na pointi 3 kutoka Mbeya.
Na ilikuwa uchague kurudi na mchele au urudi na alama tatu?
Ya, sisi target yetu ni alama 3. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata alama 3. Japokuwa kwamba lazima tuseme ni alama 3 ambazo ukiziangalia kwa mwaka huu zimetupa faraja kuliko alama 3 nyingine zozote katika nchi kwa takriban mechi 3 ambazo tulizocheza. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu mentality ya mashabiki wa Simba muda mwingi tunapokwenda kucheza uwanja wa Mbeya Sokoine, hususan tukicheza na Prison, tunajua kwamba tunakwenda kucheza mechi ngumu. Na ndio maana ukiangalia rekodi hivi karibuni, sifikiri katika miaka 12 13 tuliocheza na Prison katika uwanja wa Sokoine mjini Mbeya kumfunga goli 3, nafikiri haijawahi. Ukiangalia kwa miaka hivi ya karibuni mitatu minne, haijawahi kutokea Prison ya Mbeya wakapata goli moja alafu Simba Sports tukarejesha hizo goli. Kwa hiyo mwaka huu tumekwenda Mbeya, tulichokipata Mbeya ni tofauti ambacho tulichokipata miaka miwili mitatu minne iliyopita katika ligi yetu. Kwa hiyo hii inatupa faraja, hii inatupa moyo wa washabiki wa Simba kuendelea kuisupport timu yetu, kuona kana kwamba mipango ya Simba Sports mwaka huu inakwenda kutimia. Kwa sababu Waswahili wanasema siku zote nyota njema naanza asubuhi.
Kuanza tangu asubuhi. Okay, nyota njema imeanzia, tunasema wapi uko Mbeya? Bado hamjaenda pale ule uwanja wa Mbalali.
Ya, Mbarali hatujaenda mwaka huu, lakini mwaka jana tumekwenda. Wale Mbalali ambao tuliokwenda kule, kama utakuwa kumbukumbu nzuri, nafikiri Lux TV nanyi mlikuwa mashahidi. Walivyowapiga Dar es Salaam Young Africans mwaka jana, wakaimba nyimbo yao bado Simba. Tulikwenda tukwenda.
Mlienda.
Nini kilitokea?
Mliwachapa kule.
Lux TV mlikuwa mashahidi, tuliwachapa kule. Na nawaambia Mbalali sisi tutakwenda. Tena Mbalali tutakwenda mchana, jua la Mungu likiwa linaangaza na kila mmoja atatuona, hatutakwenda usiku. Na nakuhakikishia tutakwenda kuchukua pointi 3 Mbalali. Watake watatupa pointi 3, wasitake watatupa pointi 3. Kuna muda timu kubwa lazima ubabe uweke mbele uweze kufanikisha katika malengo yako. Kwa hiyo tutakwenda Mbalali kuchukua pointi 3, lakini kabla ya Mbalali kwenda tunahitaji kwenda kuchukua pointi 3 lit katika timu ya Singida Fountain Gate.
Mara ya mwisho mmepiga mchezo kabla kupiga dhidi ya Tanzania Prison pale Azam Complex. Timu ilicheza chini ya kiwango, mashabiki wengi walionyesha kama kupondeka moyo, lakini mchezo uliofuata mmeenda kushinda kwa ushindi mkubwa. Wewe kama shabiki, morali yako ni ipi kuelekea mchezo wa Singida Fountain Gate?
Kwanza naamini kuna utofauti kucheza chini ya kiwango na malengo ya timu. Simba tulivyocheza na Power Dynamo ndani ya uwanja wa Chamazi Complex wa Azam Football Club, Simba haikucheza chini ya kiwango, isipokuwa Simba ilicheza kwenye malengo yake. Na ndio maana leo Ijumaa tumebakiwa na masaa machache kuingia katika draw ambayo itakayokwenda kupangwa kwenye makundi ambayo klabu bingwa barani Afrika.
Kufuzu tu.
Sio? Simba kama chini ya kiwango alicheza, maana yake mnapokutana wawili, mmoja akicheza chini ya kiwango, mmoja anakuwa juu ya nini? Ya kiwango. Kwa nini sisi ambao mnaosema tumecheza chini ya kiwango ndio ambao leo tunakwenda kuchezeshwa draw ili kuwekwa katika makundi kwenda kuiwakilisha nchi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika? Maana yake Simba tulikwenda kucheza kwa malengo, hatukucheza chini ya kiwango.
Malengo yalikuwa ni kuvuka tu.
Malengo yalikuwa ni kuvuka. Target yetu ilikuwa nini? Ni kuvuka. Kuona kana kwamba mipango ya Simba na malengo ya Simba yanakwenda kutimia. Kwa sababu ukiangalia mwalimu Robertinho amepewa mipango na mikakati ya Simba tunachohitaji mwaka huu. Moja kubwa, tumwambia Simba tuna hamu na mataji. La pili, Simba tuna hamu ya kuiona timu yetu inakwenda nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Taji ameshaanza nalo, tumekwenda kulichukua Tanga dhidi ya Dar es Salaam Young Africans kwa maana ya ngao. Tumechukua la kwanza, la pili, maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Lakini target ya nusu tumempa. Tutafikaje nusu au tutafikaje robo finali? Maana yake cha kwanza lazima tuvuke group stage. Sio? Kwa hiyo target ya Robertinho imekwenda kutimia kuipeleka timu group stage.
Muingie makundi.
Kwa hiyo niseme tu, kuna kauli wengi wanaitumia kusema Simba na Power Dynamo, Simba alicheza chini ya kiwango. Simba hakucheza chini ya kiwango, isipokuwa Simba alicheza kwa malengo.
Kucheza kwa malengo kule huenda kulimpelekea Robertinho kuwa kwenye mstari mwekundu kidogo, watu wakasema huyu anaweza asifike Nyerere Day huyu.
Simba na watu wenye akili timamu sana. Management ya Simba chini Salum Abdallah again, mzee wetu Murtaza Mangungu, jemedali ya Seyumba ni mtu ambaye mwenye misimamo. Tunapozungumzia Robertinho, management ya Simba ndio iliyokaa kumpa target Robertinho. Management ya Simba ndio ilompa mkataba kuona Robertinho anaweza kutufikisha katika malengo ambayo wana Simba wanayohitaji. Hakupigiwa mstari mwekundu wala blue na kuhakikishia kupitia Laxy TV. Haya ni maneno tu ya watu ambao wasiotakia mema Simba Sports. Leo ukienda kwenye takwimu sahihi katika makocha wa NBC kwa sasa, Robertinho ndo mwalimu pekee aliyefanikiwa, maana yake katika michezo minne hajapoteza NBC. Leo unapomzungumzia Robertinho katika nchi hii, ukiulizwa mwaka 2023-24 mwalimu gani wa kwanza kuchukua tournament, kwa maana yake unakwenda kumgeuza Robertinho. Leo unatumia kigezo gani cha kusema eti Robertinho alipigwa mstari mwekundu? Isipokuwa kuna watu wanalazimisha Robertinho apigwe mstari mwekundu kwa sababu hawahitajiki kumuona katika nchi Robertinho akiendelea.
Na hii ni mazoea, Watanzania wanafukuza sana makocha au ilikuwaje?
Inawezekana ikawa mazoea, pia inawezekana ni utaratibu, lakini sisi Simba tunaishi kwa malengo.
Kwa hiyo Robertinho bado yupo sana.
Mama, tena sana zaidi. Ila mashaka yangu ananipa mwalimu wa Yanga kama anaweza, sijui kama anaweza kufika miezi 6.
Gamondi.
Sidhani. Haiwezekani anakabidhiwa timu. Kuna mambo makubwa mawili kwa Nabi amemkabidhi nani Gamondi. Jambo la kwanza, ndani ya mechi 49 Dar es Salaam Young Africans hajafungwa. Mechi 49 anakwenda kufungwa mechi 50 kule EF, si ndio? Leo Gamondi anakabidhiwa Dar es Salaam Young Africans kwenye NBC mechi ya 4 kafanyaje?
Wanasema mwaka jana amefungwa na EF, amechukua ubingwa. Huenda na saizi
Sawa, mechi ya 49 mwaka jana. Mwaka huu Yanga mechi ngapi inafungwa?
ya 4.
Ya 4. Simama, unaipata vizuri? Gamondi anaingia Yanga anakabidhiwa mataji matatu na Surnabi, NBC League, Azam Federation Cup, Ngao ya Jamii. Zimebaki ngapi?
Zimebaki ngapi? Makombe au nini?
Ngao zimebaki ngapi au makombe Yanga? Mataji mangapi yamebaki?
Ngao Yanga ngao au nini?
Mataji Yanga yamebaki mangapi katika matatu walioachiwa?
Walioachiwa. Simbaki maana yake mbaki mawili.
Yamebaki mawili. Maana yake nani Gamondi amefanikiwa, ameferi?
Kisugu hapa. Ndio tuambie sasa.
Mama, Gamondi ndo ameferi. Nendeni mkawaambie watu ndo kocha ambaye anastahili kupigwa mstari mwekundu. Why kila siku mkilala mkiamka Robertinho? Ni mwanaume jana anakamilisha mechi ya 15 ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa NBC League.
Huenda kwa sababu ushindi wake sio.
Katika mechi 15. Mama, sikilizeni vizuri. Laxy TV ni watu makini. Nendeni mkawaambie watazamaji wenu waelewe tunachozungumza. Jana Robertinho anakamilisha mechi ya 15 kwenye NBC League.
Yes.
Katika mechi 15 amewini mechi 13. Amesuruhu mechi 2. Robertinho
Hongera kwake.
Hongera kwake, ni mwalimu mzuri. Ni mwalimu ambaye mimi naamini kwamba anakwenda kukamilisha target ya Simba 23-24. Target yetu kuona tunarudisha mataji yetu, na target ya kubwa ya Simba kuona kwamba tunakwenda kucheza finali ama nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Kisugu, yamebaki masaa machache hapa tutapokea makundi, nadhani wanaenda kupanga siku ya leo. Uko tayari kupokea?
Ya, sisi tuko tayari.
Tuko tayari, tuko vizuri, tumejipanga kwenye psychology yetu, mindset tuko sawa sawa, kwa sababu sisi tumeshakuwa wazoefu. Leo napoenda kuzungumzia kupangwa makundi, nafikiri ni mara 4 au mara 5 mfululizo sisi tunakwenda. Kwa hiyo sisi tuko tayari katika lolote ambalo kinachotokea. Lakini nimemsikiliza msemaji wa timu fulani hivi, Dar es Salaam Africans, ngoja nitaje Ally Kamwe. Anasema laiti ingekuwa na uwezo angeomba wangepangwa kundi moja na Simba.
Lakini na nyinyi mnawaomba pia.
Sisi tunaomba kwa sababu ni vibonde wetu. Sisi tunaomba kwa sababu ni vibonde wetu. Kwa nini nasema vibonde wetu? Tumekuta NBC League tumepiga. Kweli sio kweli?
Ni kweli.
Tumekwenda Tanga ngao ya Hisani tumefanyaje? Kwa hiyo Ally Kamwe amezoea kuona watu wa Yanga wanalia wakifungwa na Simba, kwa sababu Ally Kamwe inawezekana ni Simba. Kama ingekuwa yeye ana mtazamo vizuri, huwezi kumuomba mtu ambaye kila ukilala kianja ukiamka anakupiga. Sio umeona vizuri? Mimi yule mtoto kila nikimwangalia kwa mbali namuona kama ni Simba Simba hivi. Wewe tumekuta NBC tumekupiga. Tumekwenda Tanga tumekupiga. Unasema naomba Simba nakutana nao, una dhamira gani? Mwalimu Robertinho toka teletu katika dunia kabla hajaja Tanzania. Huko alikuanza nikikutana na Yanga anapiga tu. Wamekutana Rwanda huko amepiga. Wamekutana Uganda huko amepiga. Amekuja Tanzania leo amepiga.
Hiyo Young Africa.
Leo anakwenda kumuomba Mungu Ally Kamwe. Anasema naomba tupangiwe na Simba. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa siku ya Ijumaa leo draw itaangukia, tutakutana Simba na Yanga kundi moja. Alafu watakwenda kuiona Simba ya tofauti ya NBC na wataona kuiona Simba ambayo inashiriki miaka 4 mfululizo klabu bingwa barani Afrika, hususan kwenye robo finali.
Muonyeshane ubabe. Baada ya muda mrefu tunaona sasa mmeingia makundi timu mbili. Wewe unafikiri challenge gani kubwa iliyoko hapo sasa?
Siku zote mwanafunzi mzuri ni yule ambaye anajifunza mwishowe kufanya vizuri. Tuliwaambia sisi, tukasema kwamba jamani, klabu bingwa barani Afrika makundi, klabu bingwa barani Afrika robo, kuna raha yake. Wakabisha huko bwana, hakufai. Wao wanafanya sherehe za kimya kimya kwenye uchochoro sasa hivi baada ya kuingia group stage. Juzi wamefanya pale, sijui wanakwenda wapi pale? Hapa sijui Kinondoni hapa kati, wamefanya kimya kimya sherehe.
Sherehe kuingia makundi.
Wamefanya kimya kimya. Kwa hiyo sisi tunaposema kwamba tunakwenda kuizungumzia klabu bingwa barani Afrika, ni sawa sawa unakwenda kumzungumzia samaki baharini, ndio eneo lake. Unapokwenda kuzungumzia mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, unamzungumzia Kisugu Mbagala, ndio maeneo yake. Kwa hiyo sisi tunakaa tunasubiri kwa hamu tujue nani tunaenda kupambana naye. Sisi ndio klabu pekee tulipata majanti wawili katika mashindano klabu bingwa barani Afrika.
Na malengo saizi mmepangwa sasa ndio imeshatokea mmepangwa, imebaki masaa machache. Malengo yenu ni kufika wapi? Robo tena au ni wapi?
Target ya Simba ni kucheza nusu finali ama finali ya klabu bingwa barani Afrika. Target ya Simba sio robo tena.
Unasema tunaona miaka mingapi? Robo robo.
Ya, ni kweli tunatamani kwenda nusu finali, lakini nusu huwezi kwenda kwa maneno. Nusu unaweza kwenda kwa namna ambavyo kikosi chako jinsi ambavyo kilivyo. Ninachoamini mwaka huu baada ya kufanya research kwa nini tunaishia robo, viongozi wa Simba wamekuja na majibu sahihi. Moja, wamekuja na kocha ambaye tunaamini anatupeleka nusu finali. Pili, wamekuja wachezaji ambao wana uzoefu wakiongoza na wachezaji ambao waliopo pale uzoefu wao, maana yake tuna uhakika 100% mwaka huu Simba tunakwenda nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Na sio nusu finali tu klabu bingwa barani Afrika, pia tuna target kwenda kufanya vizuri katika mashindano ya Africa Football. Tuko sisi katika Afrika nzima, Mashariki na Kati, kwenye nchi 8 Afrika Mashariki na Kati tuko sisi. Tuna dhamana kubwa kwenye nchi hii, na tunamwambia mama yetu Samia Suluhu Hassan asiwe na wasiwasi, asiwe na mashaka, asitetemeke katika swala la football. Nchi iko salama, Simba tutaisimamia.
Tutegemee saizi ndege zitakuwa nyingi sana za mama.
Kwanza mama kaongeza ndege juzi na Dodoma watu wanateremka hata saa 7 ya usiku sasa hivi. Lakini hii ni jambo jema. Na kwa nini tunaongeza hizi ndege? 2027 taifa tunaandaa mashindano ya AFCON. Tutakuwa busy katika mambo ya usafiri. Na ndio maana tunakwenda kuongoza viwanja kupitia serikali ya mama. Anatengeneza kiwanja Dodoma, anatengeneza kiwanja Arusha. Na juzi habari za ndani nilizozipata, kuna viwanja zaidi ya 3 4 vya mazoezi anavitengeneza katika mkoa wa Dar es Salaam. Hii kwa sababu gani? Hii kwa sababu mama anaona swala la michezo limesimama vizuri kwenye taifa lake. Leo Afrika nzima ina nchi 54. Nisikilize vizuri hapa. Ndani ya nchi 54 kuna timu zaidi ya 680. Kuna mashindano makubwa yanatengenezwa katika bara la Afrika, African Football League. Haya mashindano yanashiriki timu ngapi? 8. Lakini kwenye nchi 54 wanasema tunakwenda Tanzania. Moja, Simba Sports kutoka Tanzania. Pili, mashindano yanakwenda kufunguliwa wapi? Tanzania. Maana yake rais wa FIFA atakuwepo. Rais wa FIFA atakuwepo. FIFA anatawala mabara 7, mabara 6.
Maana yake rais wa mabara yote watafanyaje? Watakuwepo. Tanzania itakwenda kuwa bize. Hii yote ukiachia serikali ya mama kuipongeza, lakini nasi Simba Sports tupongezwe, tumefanya kazi kubwa na kazi nzuri kwenye mpira wa nchi.
Wewe unaiona wapi Simba Sports Club kwenye mashindano haya sasa?
Naiona mbali sana kwa sababu tumeshamachua kwenye mashindano makubwa. Tumepitia katika adhabu zote. Sisi ndio timu ya Afrika Mashariki na Kati tumefungwa goli nyingi. Sisi mama tumekwenda zetu Uganda nani kule Kongo. Tumepigwa 5 kule na Villa unajua. Tukachekwa sana. Tukatoka tukaanguka Misri tukala 5 tena, tukaja pale Msimbazi tukakaa chini. Jamani mbona tunakula 5-5?
Mna rekodi sana.
Lakini mama, sisi tunafungwa 5 kwa malengo, ndio tunaongoza kundi la klabu bingwa barani Afrika. Al Ahly yuko chini yetu.
Lakini kuna mtu nimemwona.
Kuna muda
Kuna mtu nimemuomba, nimemsikia namuomba Al Ahly.
nani we mama?
Shabiki wa Simba, simtaji utamuona.
Sisi katika timu ambayo katika bara la Afrika hatuwezi kuambiwa leo mnakwenda kucheza na timu hii tukaumiza kichwa. Al Ahly katika vilabu bora Afrika, Al Ahly unahitaja. Wydad Casablanca katika vilabu bora unavitaja. Sisi mwaka huu tumeshindwa kwenda nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika pale Morocco katika uwanja wa Mfalme wa Tano. Tunacheza na Wydad Casablanca. Ule uwanja baada ya starehe ulikuja uwanja wa vilio. Mpira umepigwa dakika 80 jamani, leo mbona goli halipatikani? Mageti akafunguliwa, wakaomba watoto kuja kuomba dua na sala katika uwanja wa Mfalme wa Tano. Pupu chupuchu, Mungu akaambia waziriki, goma likaenda kuisha kwenye penalty.
Sugu kweli.
Sasa leo kutajia Al Ahly, Wydad Casablanca, Raja Casablanca, Zamalek ya Misri. Mama, sisi yoyote kwa ujana vijana mjini tunaruka naye.
Majirani!